Mheshimiwa Ulega kwa maelezo mazuri ya miradi ya barabara inayowagusa Wanasengerema, lakini pia na mwenendo wa kwenda kuzindua daraja letu maarufu la JPM siku ya tarehe 19, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo na mimi niongeze kuhamasisha kujitokeza Wanasengerema. Wakazi wote kutoka Busisi kuja huku ni walaji wakubwa daraja hili. Linarahisisha kupunguza muda, lakini pia hata gharama za kukatiza kwenye eneo lile. Faraja hiyo naamini mtakuwa wengi, na sisi tutakuja tukiwa tunaambatana na Mheshimiwa Rais, lakini kuja kuwaunga mkono kwenye faraja na historia ya daraja letu. Ndugu Wanasengerema, nimewapa viongozi hawa waseme yale muhimu yaliyoko Sengerema. Najua mna fursa ya kusikia, kuwatia moyo na kuhakikishia kwamba serikali yenu inaendelea kuwatumikia na kuwahudumia, na kwenye maeneo yote ambayo mnayagusa, mnayahitaji wakati wote, kila siku unapoamka na kuenda kwenye shughuli zako. Na maeneo haya ni yale ya huduma za jamii ambayo serikali hii imejidhatiti kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa kiasi kikubwa changamoto zilizoko kwenye maeneo hayo, kwa mahitaji ya kila mtoto wa Tanzania aende shule. Na wote mnajua kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan aliendeleza mpango wa elimu bure, elimu bila malipo, na kwamba sehemu kubwa malipo yanatolewa na serikali, ili we mzazi pato lako ulilonalo sasa liingize kwa mtoto, muhudumie kwa kununua sare ambazo ziko kila kijiji kwa sasa. Na tumeanza kujenga pia tunaita shule shikizi katika vitongoji, na kazi hiyo inaendelea, na tumewapa kazi halmashauri. Mkurugenzi unanisikia hapa, nenda anzisheni shule za shikizi kwenye vitongoji ili watoto wetu wasitembee umbali mrefu. Hiyo ni kwa shule za msingi. Na kwa sekondari, hii eneo hili ndio tumelimaliza kabisa, na mheshimiwa mbunge amesema kipindi alichoingia na leo, na nataka niwaambie serikali imemuunga. Na tunachokifanya sasa serikali ni kuangalia wapi kuna idadi kubwa ya wanafunzi na kwamba shule imezidiwa, tuna mahitaji ya kuongeza shule kwenye maeneo yenye msongamano. Nataka niwahakikishie mbele yenu, nimhakikishie Mheshimiwa Tabasamu, orodha iliyoileta ya kuongeza shule, tutaleta mabilioni kwa ajili ya kujenga shule, ongeza maabara, majengo ya utawala, lakini mkakati mkubwa sasa ni nyumba za walimu pamoja na mabweni. Tunataka wanafunzi wote wanakwenda sekondari walale huko huko, wacheze huko, wale huko, wasome sana huko huko shule. Huo ndio mkakati wa serikali. Endeleeni kuunga mkono serikali hii yenye mpango kazi huo, ili tuendeleze huo mpango kazi. Kwenye elimu sasa tunachofanya, tunapeleka shule za ufundi ili Wanasengerema yeyote anayetamani kusoma ufundi akali manake za ufundi, ufundi ambao umeenda mpaka kwenye maeneo ya michezo, sanaa na utamaduni. Na Sengerema mna shule, mlimsikia mbunge anasema hapa. Lakini pia tunajenga na fundi kompyuta, fundi si mjenzi na kila aina ya ufundi mpaka urembo tunafundisha sasa VETA, ili ukimaliza nenda kaanzishe sekta yako. Kwa ni wakati mzuri sasa mwana Sengerema kufikiria unataka kupata ufundi wa aina gani ili uweze kufanya. Wewe msikilize tu. Tumefanya hayo kwenye maji. Mheshimiwa mbunge ameeleza miradi ya maji na tunaendelea kufanya maboresho, maji kupeleka mpaka vijijini, na mkakati wetu ni umbali mfupi. Leo tumeanza kutumia teknolojia ya kuchukua maji kwenye ziwa kubwa, maji kutoka ziwa Victoria kwenda vijijini. Geita tunapeleka vijijini kutoka ziwa Victoria. Mwanza yenyewe, Sengerema hii mpaka Magu kule. Na tunaanza na Simiyu, Busega, tuna mradi mkubwa tunapeleka maji Bariadi na tunapeleka mpaka Meatu, na ikiwezekana tunakatiza mpaka Mkalama mpaka Iguguno na kuingia mkoani Singida.
Haya ndio malengo ya matumizi ya maji, na hiyo ndio teknolojia mpya ambayo tumeitumia sasa. Vile vile mkoa wa Mara tuna miradi mingi tu, tunachukua maji mjini tunaingiza vijijini na mjini, mingine tunapeleka Butiama, kule Rorya kuna mradi mkubwa Shirati, tunapandisha Rorya mjini, tunakwenda mpaka Tarime na tunakwenda mpaka Sirari kule, ili wananchi wapate maji yanayotoka Ziwa Victoria. Hiyo ndio teknolojia mpya ambayo tunaitumia. Watanzania tupeni nafasi ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunafikia malengo haya ili mpate na manufaa ya kutosha. Na leo tunaanza kuchukua miradi midogo dogo inayotosha vitongoji na vijiji. Kadiri tunavyokwenda ndivyo ambavyo tunafanya maboresho haya. Sekta ya afya haina shida, nyie mmefika hatua mzuri. Sengerema ni wilaya ina halmashauri mbili. Moja kati ya kazi ambayo tumewapa halmashauri ni kusimamia ujenzi wa zahanati kila kijiji, ili zahanati iwe ni huduma ya kwanza. Umejikwaa zahanati, unasikia tumbo linaanza kuuma, zahanati. Kichwa kina shida shida, zahanati. Lakini ugonjwa huo ukizidi, kituo cha afya, ili iwe rufaa ya zahanati, kati kuongeza vituo vya afya ambavyo amevieleza, na tutaendelea kumpa vituo. Sasa nitampa wakati gani? Nyewe wenyewe mnajua, lakini tutaleta vituo Sengerema. Sengerema oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Tabasamu, tulipozungumza swala la afya, hivyo vituo vya afya, lakini pia tumewajengea hospitali yenye hadhi ya wilaya, na Buchosa tumejenga hospitali yenye hadhi ya wilaya. Kila halmashauri. Huo ndio mkakati wa serikali. Hospitali za wilaya, wilaya yenye halmashauri 2, 3, 4, kila halmashauri itapata hospitali yake yenye hadhi ya wilaya. Hapa mjini nimetoka kuikagua, ujenzi unaendelea, kuna majengo yanahitajika, lakini yale yaliyoanza tumesema waanze, na tumeleta na vifaa vitumike. Tuna mahitaji bado ya ujenzi wa majengo mengine muhimu, lakini kwanza tumeanza kuleta vifaa, vipimo, tuhakikisha kila moja vipimo hapa, operation hapa, mama na mtoto hapa. Na kwa kuwa tumejenga vituo vya afya, tumeleta kwanza gari la kubebea wagonjwa kutoka vijijini kuwaleta hapa mjini. Mheshimiwa Tabasamu, nimeeleza vizuri pale hospitali. Endelea kubainisha ya mahitaji ya hospitali yetu ili tuendelee na swala la kuleta madawa, tunataka tujiridhishe kila kituo kinakuwa na dawa zake. Zahanati kunakuwa na dawa za kutosha, kituo cha afya dawa za kutosha, na hiyo hospitali ya wilaya vituo cha dawa za kutosha. Hatuna vituo vingi, hospitali moja, vituo vya afya 6 na zahanati hazizidi 30. Na tunaleta milioni 400. Milioni 400. Mganga mkuu popote unaponisikia, nunua dawa za magonjwa ya maeneo ya Sengerema. Usirundike dawa ili bado umezinunua tu zikakaa hapa hazina zitumiki, kwa sababu inatosha kwa madaktari kununua dawa ili wananchi wasiteseke. Hayo ndio malengo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Tabasamu oye! Kwenye afya tutaendelea kuimarisha. Malengo ya rais wetu ni kuondoa gharama za kusafiri kwenda mbali wananchi, kuwajengea uhakika wa afya zenu kwa kupata huduma mahali ulipo. Lakini huduma hizi lazima zitolewe ipasavyo. Kwa hiyo maeneo haya ya afya si tumemaliza. Swala la umeme hili siwezi kuzungumza kwa sababu kila kitu jimbo hili lina vijiji, nyumba ya Mtanzania. Kwa hiyo huna shida. Leo tuko kwenye miradi ya kwenda vitongojini. Nyie mna vitongoji 421 tayari. Jimbo hili tayari tumeshaweka vitongoji 200, vingine 100 kule na 100 plus huku, na tunaendelea na wakandarasi wapo wanaendelea na kazi kuweka umeme vitongojini. Juzi nilikuwa Ukerewe visiwani, tuna mradi wa kupeleka umeme visiwani. Kule Ukara tunapeleka umeme, Ghana tunapeleka umeme, Igwisi tunapeleka umeme, Irugwa kule tunapeleka umeme.
Mpaka visiwa vya Sengerema huku huku mpaka Buchosa Buchosa hapo ndani mpaka Kagera kule, vyote vinapata umeme. Mnataka nini wa Tanzania? Mnataka nini wa Tanzania? Mnataka nini wa Tanzania? Maendeleo, maendeleo oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Endeleeni kuiamini serikali yenu. Endeleeni kumwamini rais wetu. Mpango kazi huu ni kwa ajili yenu. Na sisi tunaosaidia kazi Mheshimiwa Rais, tutafanya kazi usiku na mchana, wakati wa mvua na jua, na niko hapa na timu. Yuko waziri, yuko mkuu wa mkoa, wako wakuu wa wilaya hapa. Jukumu letu ni kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais. Swala barabara sitaki kuzungumza tena kwa sababu tayari Mheshimiwa Waziri ameeleza kwa ufasaha. Wakati huu TARURA iliko TAMISEMI inaendelea kuimarisha mapito pito ya ndani ya miji, na Wizara ya Ujenzi yenyewe inaunganisha wilaya na wilaya, na ndio kwa sababu amesema mradi huu utakamilika muda mfupi, kwa sababu serikali yetu baada ya kumaliza kuunganisha mkoa na mkoa, sasa tunaunganisha wilaya na wilaya, na tunakwenda hivi ili angalau na nyie muwe mna uwezo wa kutabiri kwamba serikali sasa inafanya nini. Nataka niwaambie sasa hivi ni wakati ambao serikali inaunganisha wilaya na wilaya. Sengerema na Geita tayari kupitia lami hiyo kuu. Sasa bado tunataka tuimarishe tuna halmashauri yetu ya Buchosa kupitia mradi huo wa Sengerema na Magugu Maji. Nyie mnapita darajani pe mmekuta tena huku, badala ya kuwa mto ziwa, sasa imekuwa ardhi, sehemu kubwa kuna majani. Kutoka darajani kwenda upande wa kulia mita kama 500 na imefunika kutoka Busisi mpaka Kigongo. Hali ile haivumiliki, inakwenda kuharibu ziwa letu, inakwenda kupoteza fursa za wavuvi, lakini ilikuwa inakwamisha vyombo vyetu vya kutuvusha kwenda kule, vilikuwa vinaharibika kila siku, kwa sababu ukipita inanyonya yale magugu maji yanaingia mpaka kwenye injini. Nini serikali imefanya? Baada ya kubaini hiyo, tulikutana uongozi wa mkoa wote, wabunge, ofisi ya makamu wa rais mazingira, ofisi ya waziri mkuu uratibu, ofisi wizara ya uvuvi, wizara ya ujenzi, ili kuzungumza tunafanya nini. Kwa hiyo pale tumefanya kazi moja ya kubainisha kazi zinazotakiwa kufanywa za kazi ya haraka, hatua za haraka, hatua za muda mfupi, wakati na muda mrefu, ili kukabiliana na magugu. Kazi ya haraka tuliamua kuwatumia wavuvi wadogo wadogo na mitumbwi kuchukua yale yaliyochukulika na kwenda kuyatupa mwaloni. Kazi ambayo imeendelea karibu kwa siku zote hizi, na wengine tukawatuma wakatekate magugu yale yaliyoko huku ambayo yamekomaa, yameweka na udongo chini, ndio ambayo ingekuja kuharibu ziwa na ningepoteza ziwa, na pale ingekuwa ni ardhi na wala sio maji tena. Lakini hatua ya muda mfupi, tuna vifaa vyetu tunavitumia na vingine tumeazima kutoka Uganda, mitambo ya kuja kutafuna yale magugu, na limoja liko pale linavuruga vuruga, ukivuruga vuruga yale kwa mepesi, tunakuja kuyasomba na kwenda kuyapeleka mwaloni. Hatua ya muda mfupi. Hatua ya muda wa kati, tumeagiza mitambo kutoka jirani Uganda, ambako wenzetu wamekuwa wakifanya kazi hiyo kila yanapoingia magugu, na wamesema wale walishafanya utafiti, yako aina fulani ya magugu yenyewe huwa ukiweka dawa yanayeyuka.